للرحمن أمري وعلى خطى طه مشيت، يا نفحة القرآن فوحي، عطرا على قلبي وروحي، يا بلسما يطوي جروحي، لولا الهداية ما ارتويت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه وذريته كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه وذريته كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia kukutana baada ya salati alfajri katika nyumba miongoni mwa nyumba zake kwa ajili ya kuelezana na kukumbushana machache katika mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na leo biidhnihi tabaraka wa taala tutaangalia mwongozo wa Mtume kuhusu kuadhini na kukimu. Hii adhana hii tunayoadhini na iqama, kukimu swala, je, mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam uko namna gani? Ni nyakati gani ambazo hufai kumuitikia mwenye kuadhini na ni wakati gani ambao yatakikaniwa umuitikie mwenye kuadhini? Mtu akimaliza kuadhini, wewe unaisikiliza, yatakikaniwa useme kitu gani? Je, ni lazima uitikie kila muadhini? Kwa mfano Bamburi yetu hii tuna misikiti zaidi ya mmoja, na pengine kukiadhiniwa Shamsul Huda utasikia adhana, Abidina utasikia adhana, Masjid Hussein utasikia adhana, msikiti Masjid Quba utasikia adhana. Je, ukijibu adhana ya msikiti mmoja imetosha au ni kila msikiti ukisikia kuadhiniwa ni dharura ujibu? Haya ndiyo mambo insha Allah tutakuwa tukiyazungumza katika mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwanza ndugu zangu, asli ya adhana imetoka wapi? Asli ya sisi Waislamu tukiwa tunataka kuswali mpaka kuadhiniwe imetoka wapi? Asli ya adhana ni ndoto. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipogura akaingia Madina, aliketi na masahaba wakawa wazungumza, je, ikifika wakati wa swala tuwaite vipi watu? Tutumie nini kuwaita watu waje msikitini? Zamani kabla ya kuweko adhana, watu walikuwa wakiangalia wenyewe wakati, na wakati watu walikuwa wakiangalia jua. Le jua likianza kupinduka pinduka, mtu yajua wakati wa dhuhuri umekaribia, tayari watu waja msikitini wangojea kuswali. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba ikawa wazungumza, je, tuweke kitu gani kitakachokuwa ni alama ya kuwafahamisha watu kuwa swala imefika? Baadhi ya masahaba wakatoa pendekezo mbele ya Mtume wakasema, nansibu rayatan, tutasimamisha bendera.
Hii bendera ikiwa si wakati wa swala itakuwa iko chini. Ikifika wakati wa swala yapandishwa juu, kama tunavyoona kwenye mambo yetu ya kiserikali. Kuna wakati serikali hupandishwa, kuna wakati bendera hupandishwa, kuna wakati bendera hushukishwa. Wakamwambia Mtume, tutaweka mti mrefu hata aliyoko mbali atakuwa yuauona. Kwa hivyo wakati wa swala ukifika, tuipandisha bendera. Aliyoko mbali akiona bendera yapandishwa, yuwajua wakati wa swala umefika, yuwaja msikitini. Mtu kwa mbali akiangalia, akiona bendera iko chini, yuwajua wakati wa swala bado. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupenda fikra ya bendera. Sahaba mwingine akamwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi napendekeza tuweke tarumbeta kama ile ya Mayahudi, zile tarumbeta zao zile za kuvivia zile ambazo wakivivia sauti yafika mbali. Tuwekeni tarumbeta ya Rasulullah, ikifika wakati wa adhana mmoja wetu yuaivivia ile tarumbeta, akiivivia sauti yatoka kubwa, ikitoka sauti watu wajua huu ni wakati wa swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuipenda vile vile fikra ya kuwa na tarumbeta. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam bado yuendelea kushauriana na masahaba wake. Sahaba mwingine akamwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi napendekeza tuweke ile kengele inayotumiwa na manaswara wa Kristo, kengele ambayo kwamba ikilia watu watajua kuwa wakati wa swala umefika, na watu watakuwa wakija wakiswali kupitia kwa tarumbeta kama ile. Watu watakuja kusikia kengele kama ile. Mtume sallallahu alaihi wasallam fikra hii ya kengele vile vile Mtume hakuipenda sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maswahaba wakaondoka hawajui wafanye nini ili watu waje msikitini waswali. Katika masahaba mmoja aitwa Abdullah ibn Zaid. Abdullah ibn Zaid akaondoka na dhiki, akaondoka na mawazo, fikra, tufanye nini? Abdullah ibn Zaid alipolala akaota. Abdullah ibn Zaid amelala akaota, amekuja mtu amwambia hivi, mkitaka kuadhini adhinini hivi, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu, mpaka hii adhana kama namna tunavyoijua leo. Kisha na wakati wa kuswali na wakati wa kuswaliwa mukimu kama namna tunavyokimu hivi sasa. Abdullah ibn Zaid alipoamka siku ya pili akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamweleza Mtume ile ndoto ambayo kwamba ameiota. Ya Rasulullah, nimeota kadhaa wa kadhaa wa kadhaa wa kadhaa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndoto ile akaiafiki, ndoto ile Mtume akaipenda. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati Abdullah ibn Zaid yamueleza Mtume, Sayyiduna Umar ibn al-Khattab akaja akamwambia Mtume, ya Rasulullah, hivyo namna alivyoota Abdullah ibn Zaid, mimi pia nimeota hivyo hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba katika masahaba wake wameafikiana kuiota ndoto kama hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abdullah ibn Zaid, na kuna riwaya nyingine kwamba Sayyiduna Umar alimwambia Mtume baada ya siku 20 kuanzia kuambiwa na Abdullah ibn Zaid, baada ya siku 20 mpaka Mtume akamuuliza Sayyiduna Umar, mbona hukunambia siku ile ile? Sayyiduna Umar akamwambia, niliona haya Abdullah ibn Zaid ashakwambia, kisha na mimi nikueleze masala haya.
Ala kulli hal, baada ya Abdullah ibn Zaid kumweleza Mtume, Mtume akamwambia Abdullah ibn Zaid, qum faalqiha ala Bilalin fa innahu anda minka sautan. Mtume akamwambia, hii adhana ulioniadhinia nenda ukamfundishe Bilal. Bilali atakuwa ndiye mwenye kuadhini, kwa sababu Bilali sauti yake ni kali kuliko sauti yako. Hivi ndugu zangu, ndio asli ya adhana kupatikaniwa katika Uislamu. Na kuna ikhtilafu kadhaa wa kadhaa. Kuna adhani ya Abi Mahdhura, kuna adhana ya Bilali, kuna adhana, ziko ikhtilafu za wanazuoni, lakini ala kulli hal ikhtilafu zote zarudi kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyafiki adhana ya masahaba kama hawa, na ndiyo mpaka leo na sisi tukaipokea adhana kama hii. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa na waadhini wake. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa na waadhini wake. Alikuwa na mwadhini ni Bilali maarufu. Alikuwa na mwadhini akiitwa Abdullah ibn Ummi Maktum, kipofu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alfajiri ilikuwa ikiadhiniwa na watu wawili. Kabla ile adhana ya kwanza ikiadhiniwa na Abdullah ibn Ummi Maktum ambaye ni kipofu, adhana ya pili ikiadhiniwa na Sayyiduna Bilal. Adhana ina fadhila gani ndugu zangu? Mwalimu wetu kule Mambrui, Mwenyezi Mungu amrahamu, alikuwa akituambia katika alama za mtu ambaye anatawadhu, yani ukimwona mtu aweza kufanya mambo matatu, basi ni alama ya kuwa ni mnyenyekevu. Alikuwa akituambia mtu ambaye aweza kupanda punda, asema punda ni kwa zamani, kwa wakati wa leo mtu ambaye aweza kupanda lori kule nyuma na hata sisikie shida yoyote. Mtu ambaye aweza akaadhini hana shida yoyote katika kuadhini. Halafu na sifa ya tatu asema haya ni mambo ambayo humthibitisha mtu kuwa ana tawadhu'i, hana kibri. Nasema hivi ndugu zangu kwa sababu baadhi ya watu huchukulia mambo ya kuadhini ni mambo ya watoto watoto, watoto wadogo wadogo, wale watu ambao kwamba hawana daraja, ndio kazi zao za kuadhini adhini. Wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Sayyiduna Abu Huraira, Mtume sallallahu alaihi wasallam yasema, law ya'lamu an-nasu ma fi an-nida'i was-saffi al-awwal thumma lam yajidu illa an yastahimu alayhi lastahamu. Mtume Muhammad yasema lau watu wangelijua thawabu zilizoko katika kuadhini na thawabu zilizoko katika kusimama laini ya kwanza wakati wa swala, na ikawa hakuna namna ila watu wapige kura, Mtume asema watu wangelipiga kura. Kuadhini ndugu zangu kuna thawabu nyingi. Kusimama hii laini ya kwanza wakati wa swala kuna thawabu nyingi. Lau tungelikuwa sisi twajua thawabu za kuadhini, basi ingelikuwa kila mmoja ana lazima wakati wa swala aadhini yeye. Ingelifikia daraja watu wapiga kura, leo kura itamtokea nani kwa adhini alfajiri, leo kura itamtokea nani kwa adhini ya dhuhuri mpaka ishai. Yani watu wapiga kura kwa sababu kila mmoja ataka zile fadhila za kuadhini. Lau watu wangelijua thawabu za kusimama laini ya kwanza, watu wangelikuwa wakikimbilia mpaka watu wapiga kura. Shekhe, leo usimama wewe laini ya kwanza alfajiri, adhuhuri nitasimama mimi laini ya kwanza, alasiri nitasimama mimi. Yani watu wapigania yale mambo. Lakini ndugu zangu Waislamu, hali ni hii. Adhana yaonekana ni ya watu wadogo wadogo. Safu ya kwanza swala itakimiwa, kad qamati salatu, kad qamati sala, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, na ndiyo mtu yuwajivuta sasa asimame polepole, akiketi laini ya pili sawa, akiketi laini ya tatu ni sawa. Almuhimu nimeswali jamaa. Hii ni hadithi ya kwanza ambayo ameipokea alimamu al-Bukhari na alimamu Muslim. Hadithi nyingine ya Sayyiduna Abu Huraira, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, idha nudiya lis-salati adbara ash-shaytanu lahu duratun hatta la yasma'a at-ta'dhin. Mtume asema kukianza kuadhiniwa Ibilisi hukimbia, na huku yuwatokwa na riahi, huku yuwatokwa na upepo sehemu yake ya nyuma, ili asipate kuisikia ile adhana, huwa yuwakimbia. Katika hadithi nyingine Mtume Muhammad, hadithi iliyopokewa na Muawiya, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema almuadhinuna atwalu a'naqan yawm alqiyama, wenye kuadhini siku ya kiyama shingo zao zitakuwa ndefu. Hawa watu wenye kutuadhinia hawa siku ya kiyama, tofauti yetu sisi na wao, shingo zao zitakuwa ndefu, yani waona mbali kuliko vile ambavyo kwamba sisi twaona, kwa sababu ya fadhila ya kuadhini. Hadithi hii imo katika Sahihu Muslim. Hadithi ya Sayyiduna Abi Sa'id al-Khudri asema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul la yasma'u mada sawti al-muadhdhin jinnun wala insun wala shay'un illa shahida lahu yawm al-qiyamah. Asema Mtume Muhammad, mtu akiadhini ule upeo wa sauti yake pale unapofikia, mathalan ukaadhini Bamburi leo, watu wakaisikia sauti yako Bakarani, au watu wakaisikia sauti yako Mlaleo, au wakaisikia sauti yako Light, waadhini hapo watu wakusikia kule. Mtume asema binadamu waliokusikia, majini waliokusikia, na kila kitu kilichokusikia siku ya kiyama kitatoa ushahidi mbele ya Mwenyezi Mungu ya kwamba huyu alikuwa akiadhini. Kwa hivyo utaona ndugu zangu ile fadhila iliyoko katika adhana. Wamekhalifiana wanazuoni kati ya kuadhini na kukimu, kipi kibora zaidi? Kwanza kabisa ndugu zangu, yatakikana anayeadhini ndiye akimu, anayeadhini ndiye akimu. Lakini yawezekana akaadhini mtu mwingine akakimu mtu mwingine. Ni kipi ambacho kina thawabu zaidi kati ya kuadhini na kukimu? Kuna kauli nne za wanazuoni. Alimamu Nawawi amestaja katika Adhkari, kuna kauli nne. Kuna kauli ya kuwa adhana ni bora kuliko adhana ni bora kuliko uimamu. Kati ya adhana na uimamu kipi kibora zaidi? Sio adhana na iqama. Wamekhalifiana wanazuoni kati ya kuadhini. Yani lau umeitwa msikitini ukaambiwa huu msikiti hauna mwenye kuadhini na hauna mwenye kuswalisha, chagua kati ya haya mawili watakalipi. Ima wewe kazi yako ni kuadhini au kazi yako ni kuswalisha. Wewe wafikiria ni kipi ukikichagua kitakuwa na thawabu nyingi zaidi kati ya hizi mbili. Baadhi ya ulamai wasema kuadhini ni bora zaidi kuliko kuswalisha. Yani yule anaadhini na akakimu ana thawabu nyingi zaidi kuliko yule anayeswalisha. Wengine wakasema la, anayeswalisha ni bora kuliko anayekimu. Wengine wakasema la, katika watu wote msikitini wakiingia, mwenye kuswalisha na yule aliadhini akakimu, hawa ni bora zaidi kuliko watu wengine. Wengine wakasema la, yategemea. Ikiwa mwenye kukimu ajua masala ya uimamu ayajua zaidi, basi ni bora zaidi aswalishe. Ikiwa mwenye kuadhini na kukimu masala ya kuadhini na kukimu ayajua zaidi kuliko masala ya kuswalisha, ni bora adhini na kukimu. Na hii ndugu zangu ndio tofauti. Ulimwengu tunaoishi leo ni kama watu wameelewa kuwa kuswalisha ni bora kuliko kukimu na kuadhini. Na ndio maana ukifika utaona mshahara wa imamu tofauti na mshahara wa mwenye kuadhini uko chini yake, kwa sababu watu wameelewa namna hiyo. Lakini wako baadhi ya ulamai wanaosema kule kuadhini na kukimu ni bora zaidi kuliko kuswalisha, na wako wanaosema kuswalisha ni bora zaidi kuliko kukimu, kama namna tulivyofanya tafsiri. Adhana iko namna ngapi? Adhana iko namna ngapi? Ndugu zangu, adhana iko sampuli sampuli, lakini adhana iliyoenea katika ulimwengu wetu wa leo imeenea adhana ya Bilali, iqama ya Abi Mahdhura.
Kwa nini nasema hivi ndugu zangu? Kwa sababu adhana ya Bilali na adhana ya Abi Mahdhura zina tofauti. Sasa kila mmoja katika wanazuoni ameshika.